Kwa miaka 5 alikuwa makamu wa rais, nafasi iliyomwezesha kuwa mtu wa pili mwenye mamlaka makubwa zaidi nchini.
Happy New Year to all of you. I hope this is a year where Kenyans will also learn to work hard using their own hands kama gardening.
Lakini mseto wa matukio katika ulingo wa kisiasa yalimlazimu kuwa mgombea mwenza wa kinara wa chungwa Raila Odinga chini ya muungano wa CORD. Hata hivyo, walibwagwa na timu ya Jubilee kwenye kinyang'anyiro cha Ikulu na sasa Kalonzo yumo kwenye mitaa ya upinzani ambayo hakuizoea.
Nimekuwa busy sana kama ambavyo unaweza kuona, sina siku hata moja ambayo nimeamka mimi nikajihisi Mungu wangu nifanye nini leo? Hapana, niko busy kwanza kama kiongozi wa upinzani na vile vile kama kiongozi sasa sheria, mimi mwanasheria, hata juzi nimeonekana kotini, right? Na naenda kule kwa sababu naamini ni haki yangu vile vile kusikilizwa kama afisa wa chama ama afisa wa koti yenyewe, na vile vile nilikuwa nikishughulikia chama changu cha Wiper Democratic Movement, kujiandaa kwa uchaguzi ujao.
Ni mara ya kwanza Kalonzo kuwa nje ya bunge au serikali tangu alipopigiwa kura na wenyeji wa eneo bunge la Mwingi Kaskazini mwaka 1983.
When I first went to parliament, my symbol was a panga. So if you go to my constituency, they call me Kibanga. Yeah, Kibanga. So they used to compose all manner of political songs on how useful a panga is.
Like, Can you sing one or can you remember one of the songs?
Oh, yeah, yeah. Yeah. A lady used to sing, Kibanga e, oe, nikiate mamunda, nikiale angwe. Yeah, that you use this to clear your farm. And without a joke.
Na anapozidi kufyeka magugu ya upinzani na kujiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2017, je, Kalonzo anayakosa maisha aliyozoea serikalini kama waziri na hatimaye kama makamu wa rais?
Hey, ndugu yangu, mambo ya ajabu haya. Mimi kusema kweli si miss chochote. Kusema kweli nafurahia kabisa kwa sababu niko katika hali ya kukosoa serikali, kukosoa uamuzi mbaya naona ukiendelea. Na sasa chini ya katiba mpya, mambo yako ya kupata katiba mpya. Mimi niko na jukumu, wewe pia uko vile vile na jukumu la kuhakikisha kwamba haturudi nyuma zamani zile za kumuita Mheshimiwa Rais mtukufu, na utukufu ni wa Mungu. Hatuwezi tena. Ha? Lazima tujikakamue, tusonge njia hiyo.
Tangu matokeo ya urais ya mwaka 2013 yatangazwe, Kalonzo amezidi kutilia shaka ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto na kuwa katika mstari wa mbele kushinikiza kuvunjiliwa mbali kwa tume ya uchaguzi nchini IEBC.
Nikisema hapa nirudie, hakuna aliyepata kihalali asilimia 51 ya kura zote ambazo zilipigwa. Kumaanisha kwamba kama ile mahakama yenyewe ungekubali ile document ile 900 pages, kurasa 900 ambazo alisema hizo hazikubaliki. Ukweli wenyewe ulikuwa pale. Kwa hivyo mambo haya yananikera mimi, na ndio mimi nasema wananchi tukienda mbele zao, wajue kwamba tutaleta mazungumzo ya kitaifa, kwa sababu hiyo ukikataa dialogue kwa meza, basi unaweza ukapata dialogue nyingine kwa mikutano.
Kalonzo mara kwa mara hufululiza hadi kwenye shamba lake la Yatta anapojishughulisha na kilimo cha kisasa na vilevile ufugaji wa aina mbalimbali za wanyama wakiwemo ng'ombe wa maziwa na samaki. Lakini anabaini kuwa kinyang'anyiro cha Ikulu mwaka 2017 kinanukia.
Sasa hayo wewe tega macho, tega vile vile masikio, kwani tuna mashauri ambayo yanaendelea baina yetu sisi wenyewe. Kwanza tutaita wanachama. Mwaka huu utakuwa ni mwaka wa kuimarisha chama cha kidemokrasia cha Wiper. I will be meeting with my think tank groups in the next few days, because now this is 2015. Elections are not very far. In fact, this is the year. If one wants to run in 2017, this is the year of preparation, serious preparation. I don't want to say more.
Ilisemekana kuwa Kalonzo alihiari kumuunga mkono Odinga katika kura ya urais ya mwaka 2013 ili naye ampokeze usukani ifikapo mwaka 2017. Je, kulikuwa na mkataba wa aina hiyo? Na je, Kalonzo atasalia kama mgombea mwenza wa Odinga au atajitosa ulingoni katika safari ya kuelekea Ikulu mwaka 2017?
Juu ya mgombea mwenza na vitu kama hivyo hivyo hatufikirii sasa hivi. Yale tunafikiria ni kuongoza Kenya. Naweza kuongoza Kenya katika cheo cha kama kiongozi, rais wa nchi, naibu wa rais na wale wengine. Lakini vile vile nitatilia mkazo jambo muhimu la timu.
Mara kwa mara imesemekana kuwa Kalonzo anahisi kijibaridi cha kuwa kwenye upinzani na amekuwa akijaribu kuwasiliana na vigogo wa muungano wa Jubilee ili ajipenyeze serikalini angalau kutafuta joto. Je, kunani?
Mimi wanaotaka ati niingie kwa serikali ya Jubilee, ya? Wao pengine ni wananionea, wananifikiria mema. Hebu niwashukuru. Lakini waambie ni cheo gani ambacho Kalonzo anapatiwa kwa serikali ya Jubilee ambacho kinalingana na heshima ambayo Wakenya wanatarajia kutokana naye. Nikifanya hivyo ni kama kuharibu sifa. Lakini kama kuna mazungumzo baina ya CORD na Jubilee ambapo sasa iwe inclusive, isionekane Kalonzo ameasi, amewaasi wenzake, amenunuliwa. Utasikia hiyo pesa bwana, pesa imechanganyika, pesa, money has changed hands. Na mimi sio mtu wa aina hiyo.
Kalonzo pia ameingilia kilimo cha maembe katika shamba lake la Yatta, lakini matunda ya kisiasa katika ngome yake ya Ukambani yameonekana chachu, haswa vurugu ya uongozi katika kaunti ya Makueni kati ya gavana Kivutha Kibwana na wawakilishi wa kaunti. Je, Kalonzo ameshindwa kudhibiti eneo ambalo ana ufuasi mkubwa wa kisiasa?
If today there was major rebellion, there's no rebellion. There's no rebellion. Just 2-3 leaders were targeted. They are bought with money like cows in a marketplace to cause confusion, and people know them.
Uhusiano wake na gavana wa Machakos Dr. Alfred Mutua pia umetiliwa shaka, na wadadisi wa masuala ya kisiasa mara kwa mara wamehoji kuwa huenda Kalonzo anapoteza makali yake kisiasa, huku Mutua akitabiriwa kumng'atua kama kigogo wa siasa za Ukambani.
No, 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 I don't discuss individuals. Governor Mutua is a member of my party. But again, I have nothing personal. Everybody knows I want my party to be strong, at least very strong.
Hata hivyo, dhana kuwa Kalonzo hana msimamo thabiti huchipuza kila wakati.
Never been a watermelon, never. I love the fruit, but I've never been. Not within that context. By the way, those who are calling me watermelon that time were the guys who are now my supporters.
Ndiyo kauli ya Stephen Kalonzo Musyoka. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.